Good morning, good morning, good morning everywhere. Good morning where you are and good morning. Good morning. Ndio sisi tunaamka hapa. Yes, tunashukuru Mungu. Ni saa 4 hapa kwetu ya asubuhi. Tunashukuru Mungu. Lakini Charles, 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 Charles. Charles, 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 Charles. Charles, wewe umelaaniwa na utakufa vibaya sana, vibaya sana Charles. Utakufa vibaya sana Charles. Yaani alikuwa anafikiria Devi atakuja peke yake, lakini akaona DCI Fred akatoroka mbio. Mbona aliogopa na akona nini? Alikuwa na risasi kama ya nani? Kama ya DCI Fred. And the one thing I like, nimewambia mara nyingi sana, mara nyingi sana, DCI Frederick, he is a spiritual man. He is a spiritual man. When I said it, I mean it. He's a spiritual man. Anakuwa baka na ile spiritual sensing. Aliweza kusema naona mtu amevaa mask mbali. Kama David yaone anamwambia pale kuna mtu amevaa mask pale. Kwani kuna kuwaga na mtu amevaa mask? This man is a spiritual man. Na Mungu ni mwema. Yaani hii kitu ilitendeka wakiwa pamoja. Na kuna kitu moja nimeona watu wengi wakiuliza mtoto alikuwa wapi, mtoto alikuwa wapi. Anita ndio huyo ana nini? Na yeye anasema anatoka kazini anakuja. Yeye hasemi kama ako na mtoto na amesikia mtoto ameungua. Lakini sasa mtoto alikuwa wapi? Hiyo ni swali. Na mnaona ni usiku. By the way, it was middle of the night. Almost middle of the night. Mtoto alikuwa wapi? Mjue naye Mungu naye anakuwaga ni Mungu wa, yani ni Mungu undescribable. Kaya kama huyo mtoto alikuwa ndani ya nyumba na akalala, hakusikia hizo makelele, hakusikia chochote na hakuamka. Tunashukuru Mungu kwa sababu we are yet to know where was the child at that time. Mtoto alikuwa wapi saa hizo? Magaidi wako pale. Anita anasema bado wako kwa job, hajatokelezea. Huyo mzee na yeye ndio huyo wako nini, wako kwa mission. Ndio hao wakakuja wana communicate na Anita. Hakuna mtu anasema mtoto wako wapi. Now I'm just also trying like to speculate, like to say like Mungu alimficha huyu mtoto. Kuna mahali Mungu alimficha huyu mtoto. Maanake kama ingekuwa kesi ingine mtoto angekuwa pale ndani. Sasa ingekuwa kama ile mambo ya kina nini, kama ile kesi ya kina Jay wakati walichukua mtoto nini, mtoto wao Jaden, ama alikuwa anaitwa mtoto Lucky, wakati walienda na mtoto. Sasa angechukua mtoto Cynthia aende akimunini akimtesa pale. That child, we cover her with the blood of Jesus. Charles ametoroka. Yani ametoroka kwa kuona DC nini Charles nani amekuja na officer. Juu alikuwa anadhania sasa ni Sini anakuja amuteze amfanyie chenye anataka. Lakini Mungu tunaomba Mungu afunge huyu Charles akuwe kipofu asiweze kuona. Na vile nilisema kutokea mwanzo, akuje akiwa wazimu. Manake huwezi ukatesa mtu wa Mungu. Huwezi ukatesa mtu ambaye anasaidia watu, mtu ambaye haendi kunyanyasa watu. Na wewe ufikirie Mungu atakaa upande wako Charles. Charles, Charles, you're going to die like a dog. You're going to die like a dog. You cannot survive. Mbona utese mtu? Sasa msichana wa kazi umemchukulia nini? Na kuna wengine nimeona wakisema huyu kijana ambaye amewekwa pale kwa gari. Huyo kijana ni yule alikuwa amekaa kwa mlango, si yule alirepu nini msichana wa kazi. Yule alikuwa amekaa pale kwa door ni yule kipengele. Ni yule alikuwa amekaa kwa mlango ati security. Si walikuwa watatu, sasa kuna mwingine alikuwa huko nje ati anateki cover na yeye sijui ametoroka. Kuna huyo mwingine na yeye alikuwa huko ndani huko kwa balcony, kuna huyu mwenye alikuwa kwa door. Sasa huyo ameshikwa ni yule alikuwa pale kwa mlango. Lakini sasa ukweli wote wataupata kwa sababu kila kitu kishajulikana. And these people, they are very clever. Wakinini wanasima location at once. Lakini Mungu ni nani? Mungu atafungua hiyo location. Atafungua hiyo location. Mungu atafungua hiyo location. Believe me or not. Manake Mungu si kama mwanadamu. Lazima atashindania Senior David. At the end of this matter, kutakuwa na mwangaza. Senior David, just keep on trusting in God.
Kama Mungu amekufichia mtoto. Kwa sababu hapa hivi mama hayuko na mtoto. Haya, maybe amepatikana peke yake. Kama mtoto alikuwa labda huko, maybe hata mtoto Mungu alimficha akamwambia enda ujifiche huko chini ya kitanda. You never know. Maanake huyu Mungu ni wa maajabu sana. Mtoto wako anaweza kuwa amewekewa urithi mkuu sana na Mungu. We thank God for that and we are praying. But Charles, utakufa kama yani utakufa kama maskini. Mimi hata nilisema kwa video asubuhi, mimi sitaki hata ukufe saa hizi. Nataka kwanza uone makuu Mungu atatendea Senior David. Nataka uishi ndio uone vile Mungu atatendea Senior David. Manake adui kama wewe aombewi hata akufe. Anafaa kuishi ndio aone yale Mungu atatendea huyu kijana. Ukiwa pale hivyo unatazama ukiteseka. Mungu alinde DCI Frederick. Yani I just love, love, love. Yani your sense. Una sense in danger. Eh? Mungu amekupea hiyo nini? Yani spiritually sensing ya danger, unatazama na unaona mambo kama yale. So you ni God. We thank God for everything. Na Mungu aendelee kuwalinda, aendelee kumulinda nyinyi wote. Manake this mission is not easy. Hebu imagine Senior David kama ulikuwa peke yako alafu tu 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 utokelezee. Si unaona sasa huyu muoga huyu ameenda. Na hataki hata kuongea na ofisa kwa sababu anajua huyu ofisa is not a joke. Ati anamwambia nini, uondokee umuache peke yake. Huyu jamaa sijui nini na nini. No, you can't recruit people to hate someone you hate. You can't. Charles, so you need to style up. You need to style. You can't recruit this Frederick to hate nini his friend. Amekuwa hapo even before you. Na hajawahi msaliti. Amekuwa hapo hivyo to stand with him from the beginning of the matter. Not even this case. Hii kesi wewe vile umeingia, wewe uliingia tu kama gaidi. Lakini DCI Fred amekuwa pale kuna makesi nyingi na zote zimekuwa successful. Wewe na Chiriku na huyo Jeff na Bravo mtakufa kama umbo. Mashetani nyinyi.